Warahmatullahi wabarakatuh. Salamun wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqah. Talabnaka ya rabbal bariyati a'tina min alkarami alfayyad ikhlasa sha'nina ajirna min alkhudlani ya rabbi wahdina bijudik ya dhal jud wat-tawli wal ghina wa bil jaddi wal majdi alladhi tala mabnahu bilba'i bal binutqati algharra bal bismi alilahi wa hamdihi nailul wattar rabbi bifatihati alkitabi min arrada والناس بالفلق احمنا ممن خدر يا رب بالإخلاص دمر من بخا تبت يدا من كاد أو رام الضرر بالنصر جد فالكافرون تفرعنوا تالله إن النصر كوثر من صبر أرأيت مكر قريش كيف أبادها أولم ترى ويل لكل فتى مكر والعصر إن الكبر قد ألهاكم ماذا وقارعة الطريق على خطر ما العاديات الجيد تنجي مثلكم قد زلزلت أقدامكم أين المفر تالله لم يكن الذين بخوا كمن في ليلة القدر ارتجى ودعا وفر نودي أجبت قرأت لا مستبشرا والتين صبح الانشراح لق سفر قم في الضحى والليل وابكي ما مضى وانثر عقيق الدمع في جنح سحر واضرع لعل الشمس تشرق بعدما غابت على بلد من الجور اعتكر والفجر غاشية العيون تقشعت سبه فهذا طارق البشرى ظهر نادى بحي على برج السعد قد آن انشقاق القلب ممن قد مكر مطففين الكيل أبتم بافتتار الجبد والتكوير في وادي سقر يا مدبر عنا بوجه قد عبسمه إن يوم النازعات لقد حضر. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، طلبناك يا رب البرية أعطنا من الكرم الفياض إخلاص شأننا أجرنا من الخذلان يا رب واهدنا بجودك يا ذا الجود والطيل والغنى وبالجد والمجد الذي طال مبناه. Naam, mpenzi msikilizaji wa redio pendwa kabisa ya Mtawala Redio, leo tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake, leo tumekuletea kipindi bora kabisa kinachosema Asrarul Quran. Kipindi hiki kinaruka kila siku, siku ya Jumamosi na marudio yake ni siku ya Jumatano. Jumamosi ni saa 3 mpaka saa 4. Hapa unapata faida mbalimbali zinazohusiana na matumizi mazuri ya siri ya Qur'an. Na hapa tunakwenda katika siri ya Qur'an, namna ya kuweza kutatua changamoto na mitihani mbalimbali kwa kupitia Qur'an. Kwa sababu mmoja katika wasomi anasema, man ahabba al-Qur'ana ahabba Allah wa man ahabba Allah ahabba kalama. Naam, anatuambia bingwa huyu kwamba ili iwe unaweza kumpenda Mungu basi penda maneno yake, penda Qur'ani. Na kupenda Qur'ani ni kuisoma na kuifahamu, lakini kuitumia kwa tafahumu, wa tadabburu, wa taaburu, wa tadhakuru, wa taallumu. Alhasil, wewe ukiwa na vitu vya namna hiyo utaweza kuitumia Qur'ani vizuri. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani imeletwa kama ponyo, pamoja ina kazi nyingi sana Qur'an. Unajua kwamba Qur'ani ina siri nyingi sana. Wewe unajua kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzila min azizir rahim. Wewe unajua kwamba Qur'ani ni kitabu cha ajabu sana. Wewe unajua kwamba Qur'ani inaweza ikafanya chochote. Moja katika aya zinazopatikana katika Suratul Ra'd, Mwenyezi Mungu amesema maneno ya ajabu sana. Anasema, walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal au qut'at bihi al-ard au kullima bihi al-mauta balillahi al-wahidul qahhar. Maneno yale Mwenyezi Mungu anasema kwamba Qur'ani inaweza ikang'oa jabali ikitumiwa vizuri. Qur'ani aliyekuwa amefariki ikitumiwa vizuri anaweza kuongea. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa namna gani utawapata wataalamu wa kuweza kufanya hivyo?
Namna gani utaiamini Qur'ani wewe? Hicho ndio kipengele ambacho unatakiwa usikilize kipindi hiki, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishe wewe msikilizaji wa dini yoyote tu ile, sababu lengo sisi tunataka tukutibie kwa kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an.